Taifa la Kenya linapoendelea kutia saini mikataba mbalimbali, Jumatatu ilikuwa zamu ya Umoja wa Mataifa ya Ulaya kutia saini mkataba wa maelewano na Kenya.
Excellency, the agreement that has been signed today has been stuck for the last 14 years. And within 9 months of your leadership, Your Excellency, what appeared impossible has been done.
Mkataba huu unajia baada ya Rais William Ruto kutua mataifa mbalimbali ikidaiwa kuwa ametumia kiwango kingi cha pesa kwa ziara katika mataifa ya ughaibuni ikilinganishwa na marais wengine kwa muda wa miezi 9 tangu aingie mamlakani.
I found another headline saying that for the time you have been in office, you have spent three times what your predecessor spent on local and international travel. But these people are not honest enough and objective to also outline the level of activities that you have carried out in that period, because cost is determined by the level of activity.
When I had an engagement with the president of the EU Commission, I did commit that the government of Kenya will do its part to make sure that we conclude this agreement before June this year.
Mkataba huu pia unadhamiria kuboresha maisha ya wananchi wa mataifa yaliyo chini ya mwavuli wa Ulaya na Kenya.
Kenya's exports to the EU will be tariff-free from the day one after its entry into force. The goal here is to support job creation and sustainable economic growth, with a particular focus on micro, small and medium-sized enterprises.
And I want to encourage yet again, as I did during the business forum by the European Union, let us encourage countries to get into trade agreements or trade structures because it makes sense for their people, for uplifting their people out of poverty. Let us not bask in the glory of I belong.
Kwa upande wake, Rais William Ruto alishikilia mkataba huu utasaidia kuongeza kiwango cha mauzo ya Kenya katika mataifa ya Ulaya na kubuni ajira humu nchini.
Mambo mawili yatafanyika. Ya kwanza, tutaongeza ile mazao yetu ya kilimo na products zingine ambazo tunapeleka katika EU market, na nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba tunapanua, tunafungua soko kwa mazao yetu ya kilimo, kahawa, chai, mboga, maua na zile products zingine zote.
Zablon Macharia, Undugu TV.